Zaidi ya wanafunzi 200 kutoka wadi ya Misikhu, eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, wamepokea ufadhili kutoka kwa mradi wa elimu kupitia mchango wa shilingi 50 kwa kila familia mwisho wa mwezi kwa miezi 7 iliyopita kwa ushirikiano na washikadau wengine eneo hilo. Akizungumza baada ya kutoa hundi hiyo kwa wanafunzi wa shule mbalimbali eneo hilo, msimamizi mkuu Bi Masungu amesema kuwa fedha hizo zilichangishwa kutoka kwa washikadau mbalimbali, huku akisema ataendelea na zoezi hilo kila mwaka ili kuwawezesha wanafunzi wanaotoka jamii zisizojimudu kupata elimu. Suala hilo limetiliwa mkazo pia na naibu kamishna wa Webuye Magharibi Samson Busalile aliyewataka wazazi kuongeza fedha hizo hadi 100.
We are very much happy what is going on in this sub.
Ya kwamba tuende kwa village, watoto wote wenye walifanya form 1 to absorb, hata kama watafika 500 more than what is expected in your school, because next year mashule zote zitakuwa lacking form 1 intake. That means kama Lugulu Girls High School itakuwa na madarasa 12 yenye watoto hawatakuwa ndani. So we must try to overfill it so that next year watoto wanaweza ingia kwa madarasa ingine.
Watoto wachache sana kupata hiyo pesa, na nikakuja nikakaa chini na stakeholders wa ward yangu, professionals wa ward, tukafikiria kama jamii ya watu wa Misikhu kwamba tuweze kutafuta mbinu mbadala ya kuweza kusaidia watoto ambao wanasalia kwa hiyo pesa ya bursaries. So we came up with a Misikhu Education Kitty ya kuweza kusaidia watoto wengine wenye wameweza kuwa wamepita ama kutoka kwa familia zenye hazijiwezi.
Siku imekuwa ya kufana kweli kweli. Mheshimiwa ameweza kupeana pesa kwa wazazi ambayo inafika kiwango ya milioni 1, na tunataka kuchukua nafasi hii kuomba wazazi wetu wa Misikhu ambao wamepata hiyo cheki kwamba wahakikishe wanafunzi wetu wanasoma kwa bidii, kwa sababu hii pesa ilitokana kwa mchango ya stakeholders mbalimbali.
Serikali imetenga shilingi bilioni 6.7 kwa maendeleo ya